Hujambo mtazamaji mpendwa wa kipindi cha Maisha ni Nyumba popote pale ulipo. Karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Leo kipindi hiki kinakujia kutoka mkoani Katavi, wilaya ya Mpanda. Kutoka huku Shirika la Nyumba la Taifa limejenga jengo kubwa la biashara kwa ajili ya kupangisha. Kama ambavyo unaliona Mpanda Plaza, liko katikati ya mji wa Mpanda. Mengi kujua haya na kufahamu undani wa jengo hili, ungana nasi katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Mimi ninayekualika naitwa Domina Rwemanyila. Kwa niaba ya wenzangu wote tutakaoshirikiana nao, karibu tuwe sote. Naam, mtazamaji, basi na moja kwa moja hebu tuzungumze na wakazi wanaoishi jirani kabisa na jengo hili la Mpanda Plaza hapa mjini Mpanda mkoani Katavi. Wana yapi ya kusema kuhusiana na utekelezaji wa jengo la biashara lililojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa katika mji wa Mpanda? Mambo vipi?
Mambo poa.
Mambo vipi? Habari ya kazi? Naam, na moja kwa moja nimefika katika kituo hiki ambako nawaona ndugu zangu wa bodaboda wamepaki bodaboda zao katika kufanya shughuli mbalimbali wakiwa wanasubiri wananchi kuwapeleka hapa na pale. Habari za asubuhi.
Njema njema.
Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Raymond Wilson Kashangwa.
Raymond, hapa kituo chenu kinaitwaje?
Hii kituo chetu kinaitwa kituo cha bodaboda Gorofani au Mpanda Plaza.
Kituo cha bodaboda Gorofani au Mpanda Plaza. Kwa nini mnapaita Mpanda Plaza?
Ya. Kwa sababu tuliona tuite hilo jina kwa sababu kwanza ni kituo ambacho kiko karibu na hili jengo la NHC. Ndio maana tukaamua kuibatiza jina kama hilo hapo Mpanda Plaza au Gorofani.
Kabla ya kuwepo kwa jengo hili, kituo hiki kilikuwa kikiitwaje?
Ni jina hilo hilo kwa sababu ndio hilo jengo lilikuwa limeanzishwa kujengwa, ndio maana tukabatiza jina hilo.
Aha. Kwa hiyo baada ya jengo kujengwa ndio na ninyi mkafika hapa kwa ajili ya shughuli zenu.
Ndio.
Unalizungumziaje jengo hili ambalo limejengwa mahali hapa hata ikafikia ninyi wa bodaboda kuita kituo chenu Mpanda Plaza?
Kwa kweli tunashukuru, kwanza tunashukuru hili shirika la nyumba kwa sababu tayari hao wametusababishia sisi kupata riziki, maana kuna watu wanaoingia na kutoka, wahusika wenyewe wafanyakazi wa humo humo, maofisi mengi nakuja hapa, sisi tunapata abiria kwa siku. Kwa zamani tulikuwa tupati hela, ila kwa sasa hivi unaweza ukalala na shilingi 20,000, 25 mpaka 30 kutokana na hili jengo, kwa sababu kuna watu wanaingia na kutoka.
Mtazamaji, Mpanda Plaza ndio imefanikisha haya yote anayozungumza ndugu yetu hapa. Awali kituo hiki kilikuwa hakipo, lakini mara baada ya kuwepo kwa jengo hili la Mpanda Plaza, kituo hiki hatimaye kimekuwepo na kutoa fursa kwa hawa ndugu zangu ambao nimezungumza nao. Ngoja tuzungumze na huyu mwingine naye ana yapi ya kusema. Mambo vipi?
Safi dadangu.
Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Justin Alex.
Justin Alex.
Ndio.
Ni mkazi wa eneo hili la Mpanda.
Ndio.
Ukilitazama jengo hili la Mpanda Plaza kabla halijajengwa, eneo hili lilikuwaje hapo awali na biashara kwa ujumla ilikuwa vipi?
Kwa kweli kiukweli kabla halijajengwa mambo yalikuwa mabaya mno. Lakini lilipojengwa sisi wenyewe bodaboda ilisababisha tupate riziki kwa aina mbalimbali. Mfano kama saizi kweli kiukweli ili jengo tunaona kwa hapa Mpanda lina faida kubwa sana. Kwa sababu tunapata watu aina mbalimbali, wageni, alafu sisi bodaboda tunapata riziki kupitia ili jengo.
Shirika la Nyumba la Taifa kujenga jengo la Mpanda Plaza, jengo la biashara, limeweza kutoa fursa kwa vijana wa mji huu kama ambavyo umewasikiliza, kwani hapo awali kituo hiki cha bodaboda hakikuwepo, almaarufu kama Mpanda Plaza, wenyewe ndivyo wanavyokiita. Kwa hiyo uwepo wa jengo hili la Mpanda Plaza imekuwa ni fursa tosha kwa vijana hawa kuweza kujipatia riziki kama ambavyo wamezungumza. Naam, mtazamaji, kama ambavyo umewasikiliza vijana ambao nimezungumza nao wa bodaboda, wanakwambia jengo hili la Mpanda Plaza lililojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa hapa mjini Mpanda mkoani Katavi ndio ghorofa kubwa lililoko katika eneo hili na ndilo ghorofa lenye mandhari nzuri kabisa, kwa sababu hata hapo awali kama ulivyowasikiliza Kulikuwa hakuna jengo kubwa la biashara kama hili. Taasisi mbalimbali na mashirika mengi yamepanga katika jengo hili. Tukiangalia pale kuna benki ya TPB, lakini vile vile tunaona mamlaka ya mapato Tanzania TRA Mpanda wako pale, mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF wako pale na wengine wengi ambao wamepanga katika jengo hili la Mpanda Plaza. Naam, mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutaendelea na kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Kumbuka leo kipindi hiki kinakujia kutoka mjini Mpanda mkoani Katavi, ambapo Shirika la Nyumba la Taifa limejenga jengo kubwa la biashara kwa ajili ya watu mbalimbali kuweza kuweka biashara zao mahali hapa.
Jivunie fursa mbalimbali katika jiji la kitalii la Arusha, lango kuu la vivutio mbalimbali vya kimataifa na utamaduni wa asili wa Mtanzania. Na ndiyo maana NHC inakuletea punguzo kubwa lao la asilimia 40 ya bei ya viwanja katika mradi wa Safari City Arusha. Miliki kiwanja cha makazi, biashara, taasisi au huduma za kijamii ndani ya mji wa kisasa wa Safari City unaopitiwa na barabara ya Afrika Mashariki, karibu kabisa na uwanja wa ndege Arusha. Wekeza leo kwa kulipia kidogo kidogo angalau shilingi 130,000 kila mwezi kwa kipindi cha miaka 3 hadi 5. Utaratibu utakaokuwezesha kumiliki kiwanja chako kwa gharama nafuu kabisa. Anza mwaka kwa kishindo kwa kuwekeza leo katika jiji la kitalii la Arusha. Kwa maelezo zaidi piga 0758 22 32 40 au tembelea tovuti ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Naam, mtazamaji, na moja kwa moja sasa naingia ndani ya jengo la Mpanda Plaza kwenda kujionea nini ambacho kiko ndani ya jengo hili ambalo ndilo jengo kubwa hapa mjini Mpanda mkoani Katavi lililojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Karibu endelee kuwa pamoja nasi. Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu na sasa tunakutana na mpangaji ambaye wamepanga hapa katika jengo hili la Mpanda Plaza. Atakwenda kujitambulisha jina lake na shughuli ambazo wanazifanya, lakini pia utekelezaji wa majukumu yao ukoje mara baada ya kufika katika jengo hili na ushirikiano unaopata kutoka Shirika la Nyumba la Taifa katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Karibu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Yunus Msika, ni msimamizi wa kituo cha Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko hapa mkoani Katavi. Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko ni serikali yuko chini ya Wizara ya Kilimo, ambayo ina majukumu makubwa ya kununua na kuuza mazao mchanganyiko. Kwa upande wa Katavi, hii ofisi ni mpya. Tumeanza ofisi toka mwezi wa 8 tu tumekuja rasmi mkoani Katavi. Kwa hiyo uwepo wetu hapa, tulipokuja Katavi, tulipata changamoto ya kupata ofisi. Kama unavyojua Katavi, kwa maana ya Mpanda ndio mji ambao unakuwa sasa. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa ofisi, lakini tukashukuru kwamba kama nilivyosema, uwepo wa Shirika la Nyumba la Taifa kwa kuwa na jengo hili, kwamba katika pitapita yetu tukapata fursa ya kupata eneo la ofisi katika ili ghorofa la NHC Mpanda Plaza. Kwa hiyo tumekuwa hapa tuna takriban miezi 3 sasa kama wapangaji, lakini tunashukuru uwepo wa jengo hili kwa sababu kwanza kutusaidia urahisi wa kupata ofisi, lakini pia ofisi yenyewe nayo kwa hadhi ya jengo lenyewe, na sisi kama ofisi kama taasisi, uwepo wetu kwa jengo hili nao pia unaipa pia hadhi taasisi yetu ya kuonekana vizuri. Kama unavyosema sisi ni wafanyabiashara, kwa unahitaji pia ofisi nao ni sehemu moja ya sehemu ya kujifanyia promotion, kujitangaza. Kwa uwepo wetu hapa unaendana moja kwa moja na malengo yetu ya kibiashara tunayofanya kama taasisi. Kwa hiyo tumekuwa hapa, tunashukuru kwamba tumekuwa tukipata ushirikiano mzuri sana na wapangaji wenye jengo letu hapa toka tumeanza, toka hatua ya mwanzo mpaka tunafanya partition hapa. Nafasi tulionayo ni kweli inakidhi mahitaji yetu. Tulitaka na nafasi hii kwa sababu sisi shughuli zetu nyingi sio za ofisini, tutakuwa ni zaidi shughuli za kufanya kule field na wakulima. Hapa ni kwa ajili ya shughuli tu za kiofisi. Kwa hiyo kwa mahitaji yetu ya kiofisi, hii eneo tulilolipata linatosha kabisa, na toka tumeanza mpaka leo kwa kweli tunashukuru shirika kwamba tumekuwa na tunafanya shughuli zetu kwa vizuri kwa kweli, na ushirikiano kama unavyosema tumepata ushirikiano wa kutosha. Kwa Kutoka kwa meneja wetu wa NHC hapa mkoa pamoja na watendaji wake wengine.
Naam, mtazamaji, na sasa nimeingia kuzungumza na Mhandisi Musa Patrick Kamendu. Habari za Katavi?
Ni nzuri tu, habari za safari?
Salama, mnaendeleaje?
Mungu ni mwema, tunaendelea vizuri.
Haya, moja kwa moja umweleze mtazamaji wetu kuhusiana na upangaji wa jengo hili la Mpanda Plaza ambalo limejengwa nasi Shirika la Nyumba la Taifa. Tupe kwanza historia kidogo ya uwepo wa jengo hili mahali hapa.
Jengo hili limekuwepo kwa ushirikiano mkubwa sana na manispaa ya Mpanda ambao waliweza kutupa eneo hili ili tuweze kujenga jengo ambalo kama unavyoliona ni jengo muhimu kabisa ambalo limeleta sura mpya kabisa katika mji wetu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa maana ya manispaa ya Mpanda pamoja na management ya Shirika la Nyumba ambao walikuja na kuweza kuona fursa na tukapata eneo la mahali hapa.
Na vipi jengo hili likoje? Kwa sababu kama ambavyo umetuambia ni jengo kubwa kwa hapa mjini Mpanda.
Sawa, hili jengo ni jengo kubwa kama nilivyosema na lina ukubwa wa mita za mraba 5,600 na hili jengo lina ghorofa tano. Kwa kitaalamu wanaita G+4. Kwa hiyo kuna ground floor na floor zingine nne. Na katika hili jengo tunao wapangaji wa kutosha so far, ambapo tuna wapangaji kama TRA mkoa wa Katavi wamepanga katika eneo hili ground floor. Tunayo benki ya Posta ambao nao wako mahali hapa. Tunayo NHIF nao tuko nao hapa, NSSF na taasisi zingine ambazo sio za serikali kama WaterAid ambao wanajihusisha na masuala ya afya, lakini pia tunayo bodi ya serikali ambayo ni ya mazao mchanganyiko na tuna taasisi zingine kama NIC tunategemea watakuwepo hapa. Tunategemea watu wanaitwa PSI watakuwepo hapa muda sio mrefu, na taasisi zingine ambazo tayari wapo wanajipanga kuweza kuja kwenye hili jengo. Kwa hiyo ukilitizama jengo hili kama lilivyo, na bado tunayo nafasi ya kutosha. Ukilinganisha na mita za mraba ambazo zilizopo, tayari tumekwisha kupangisha asilimia karibu 60. Kwa hiyo tunayo asilimia 40 ambayo imesalia, na tunawakaribisha wananchi wote na taasisi zote za serikali, kwa sababu utakapofika hapa Mpanda ni eneo pekee hapa ambapo unaweza ukapata ofisi nzuri ambayo inakupa hadhi nzuri kabisa kama taasisi au mtu binafsi. Tunahitaji hata wale wafanyakazi, wale wafanyabiashara wadogo, bado kuna nafasi, wafike kwenye ofisi zetu, tutawapa nafasi ya kuweza kupanga, tutakubaliana kodi vizuri na ambayo inaweza ikalipika hata kwa mtu ambaye ni wa biashara ndogo ndogo.
Asilimia ambazo zimesalia 40 za upangaji, NHC Katavi mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba hizo nazo mnazikamilisha kama ambavyo mmeweza kukamilisha zile asilimia 60?
Tunayo mikakati mingi ambayo tunaifanya. Cha kwanza tunatangaza kwenye vyombo vya habari vya hapa mkoani, tunazo radio, tunazo njia zingine kama wataalamu wa hizi online TVs tunatumia hivyo, tunatumia hata mawasiliano ya WhatsApp. Tunazo grupu mbalimbali za watu hapa ambapo tunaweza tukawaambia taarifa zetu kuhusiana na kwamba bado tuna nafasi. Lakini pia Shirika la Nyumba kupitia kipindi cha Maisha ni Nyumba kama hivi sasa ambapo tunaweza kuwaeleza wananchi kwamba katika sehemu yoyote ya Tanzania ulipo, unapopata habari hii ujue Mpanda kuna jengo linaitwa Mpanda Plaza ambalo ni la National Housing na bado kuna nafasi. Na pia tunaweza kubandika matangazo mtaani ili watu waweze kujua kwamba bado kuna nafasi. Lakini pia tunaweza kupita na vyombo vya kutangazia mtaani ili watu waweze kujua, na hivyo tunaendelea. Lakini pia tuna mabango makubwa yale ambayo tunayaandika na kuweka namba za simu ambazo mtu anaweza katupata kwa ajili ya kuweza kufika ofisini, kuelekezwa utaratibu gani anaweza akaufuata ili aweze kupata nafasi. Lakini la msingi zaidi ambalo nawaomba wananchi wasilione hili jengo wakaogopa kwamba hili jengo mimi siwezi kupanga. Hapana, waje, Tutazungumza na kila mtu atapata nafasi yake kufuatana na namna gani ana uwezo wa kuweza kulipa.
Ili hawa wananchi waweze kufika na kuweza kupanga katika jengo hili kama ambavyo umeeleza, gharama iko vipi?
Gharama inategemea na floor, kwa sababu kadiri unavyotoka ground floor, floor ya chini kabisa gharama ni kubwa, unavyoenda floor ya kwanza gharama inapungua mpaka unavyoenda juu. Kwa hiyo inategemea na uwezo wako na unataka sehemu gani, lakini yote katika yote, kwa sababu tunafanya biashara, hakuna linaloweza likawezekana. Tutazungumza kuona katika utaratibu wa win-win situation, sisi kama shirika tunapataje na wewe unapataje, ili angalau uweze kupata eneo, kwa sababu kwa upande wa shirika haina faida sana kwamba nafasi zinabaki wazi halafu hazituingizii chochote tangu Januari mpaka Disemba, na badala yake ni afadhali tukipata mtu ambaye anaweza akatulipa kiasi fulani ambacho ni reasonable na tukaweza kuliongezea shirika mapato pamoja na serikali kwa ujumla.
Usisite kuhusiana na gharama kama ambavyo ametueleza. Fika katika ofisi za Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Katavi katika jengo la Mpanda Plaza ambako ndiko ofisi za Shirika la Nyumba mkoa huu zilipo. Kutana na wahusika, watakupa utaratibu mzima wa upatikanaji wa eneo la upangaji katika jengo hili. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea na kipindi chetu.
Kwa jina naitwa Maneno Mahenge, meneja wa Shirika la Nyumba mkoa wa Ilala. Mkoa wa Ilala una jumla ya wapangaji 3388, wakiwamo wa makazi ya kuishi 2016 na wapangaji kwa ajili ya biashara wako 1372. Kwa mwezi Januari tumekuwa na kampeni ya kuhamasisha wapangaji wetu waweze kujitokeza, wenye malimbikizo makubwa waweze kulipa madeni yao. Na toka tumeanza mwezi wa kwanza kumekuwa na mwitikio chanya, na nawasihi wananchi kokote walipo waendelee kujitokeza wamalize madeni yao. Katika hili zoezi tumekuwa tukikumbana na changamoto mbalimbali, lakini kubwa kabisa ni ule utayari wa watu kutokuwa tayari kulipa deni kwa hiari yake. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wananchi wa mkoa Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi kuweza kulipa madeni yao. Kwa sasa hivi ulipaji wa kodi za National Housing ni rahisi kwa sababu unatumia mfumo wa GEP ambapo unakupa flexibility kwamba kokote utakapokuwa utaweza kulipa kutumia M-Pesa, benki na miamala mingine ya kifedha. Kokote ulipo unaweza ukalipa. Pamoja na hizi kampeni kuhakikisha kwamba tunapata makusanyo yetu ya kila mwezi kama tunavyotarajia, basi tunaendelea kuwakumbusha wapangaji wetu juu ya wajibu wa kulipa kodi kila inapofika muda. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushirikiano tunaopata kwa vyombo vya habari, wananchi moja moja wanaohamasika kuja kushikamana kwa ajili ya kulipa kodi za Shirika la Nyumba, tuweze kupata mapato ambayo yanakuwa ni mapato ya serikali kwa ujumla wake. Lipa kodi yako, epuka usumbufu.
Yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba. Kumbuka kipindi hiki kwa siku hii ya leo tunauangazia mradi wa jengo la ofisi linalojulikana kwa jina la Mpanda Plaza lililoko katikati ya mji wa Mpanda. Ni jengo kubwa ambalo ni la ghorofa 4, lakini hakuna jengo kubwa katika mji huu kama hili la Mpanda Plaza. Tunazungumza na meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Katavi, Mhandisi Musa Patrick Kamendu. Tumezungumza naye kwa uchache yale mengi kabla ya kupata ujumbe kutoka studio. Lakini sasa hebu umweleze mtazamaji wetu, lakini mwananchi ambaye angependa kuja kupanga katika jengo hili, miundombinu ikoje na imezingatiwa vipi hasa pia kwa wale wenzetu wenye ulemavu?
Jengo hili limejengwa kisasa, limezingatia mahitaji yote muhimu ya watu na watu wa aina tofauti. Kwa hiyo tunalo eneo ambalo ni maalumu kwa ajili ya watu ambao ni walemavu, ambalo kwa kitaalamu wanaita ni ramp. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye mlemavu akifika kwenye hili jengo ataweza kuingia na kupata huduma zake vizuri kabisa. Zaidi ya yote ni kwamba ndani ya muda fulani ujao tunategemea kwamba tutakamilisha zoezi la kuweka lift mahali hapa.
Tunajua kwa mfano hata mlemavu anapotaka kwenda ghorofa ya juu, akishapita kwenye ramp kwenye ground floor, anahitaji kuingia kwenye lifti ili aweze kufika mahali anapoenda. Lakini pia tunazo balustrades ambazo mtu anapopanda kwenye ngazi zetu anakuwa salama, anaweza akazishika na aweze kufika ngazi anayotaka vizuri kabisa. Huduma zote zipo, tunavyo vyoo vizuri vya kisasa vimetengenezwa vizuri, tunazo usalama upo wa kutosha, usalama kwa ajili ya mambo ya fire, moto, usalama kwa ajili ya kila kitu ambacho kinamhitaji mtu aweze kuwepo. Kwa hiyo unapokuwepo kwenye hili jengo pia utapata huduma za kila aina, huduma za kifedha zipo, huduma ya chakula ipo, huduma za parking zipo za kutosha. Kwa hiyo hakuna mashaka yoyote na usalama upo wa kutosha kabisa. Ukipaki gari lako, ukifanya kitu chochote, utakuwa umekuwa salama katika huduma yako unayotaka.
Mtazamaji, uwe mkazi wa mkoa wa Katavi na mikoa jirani, lakini pia uwe mkazi eneo lolote lile hapa nchini, unakaribishwa sana na Shirika la Nyumba la Taifa kupanga katika jengo hili la Mpanda Plaza lililoko mjini Mpanda mkoani Katavi, ambapo kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo kimeangazia utekelezaji wa mradi huu uliotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa. La ziada hatuna, na hadi kufikia hapa ndo tunafika tamati ya kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Shukrani kwa wewe mtazamaji uko pamoja nasi, lakini shukrani kwa wale wote ambao tumezungumza nao kupitia kipindi hiki, akiwemo meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Katavi, lakini pia na wapangaji waliopanga ndani ya jengo hili. Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kuandaa kipindi cha leo, mimi ninayekuaga kutoka Katavi, jina langu naitwa Domina Rwemanyila wa Shirika la Nyumba la Taifa.